Tumesoma Qur'an fi shahr Ramadhan, tumesoma wengine ilipoisha Ramadhani na imeondoka. La, qira'atul Qur'an mawjud, kusoma Qur'ani ipo na itaendelea kuwepo, lakini kwa nini watu wameiacha? Vile ulivyokuwa kwenye Ramadhani unaisoma Qur'ani kwa umakini na kwa weledi, basi hivyo hivyo dumu nayo, kwa sababu ahabul amali ila Allahi adwamuha wa in kalla, ubora wa matendo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile lililo na ufuatilio, lile ambalo unadumu nalo, muhafadha alaiha wa muwadhaba, na kudumu nalo, kwa sababu hilo linakuwa ni ubora ambalo alipenda Allah tabaraka wa taala, na linakuwa na thamani kuliko jambo ambalo utalifanya kubwa ukalifanya alafu ukaliacha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani hii ndiyo amalia ambayo imetuleta katika mgongo wa ardhi. Kwa maana yule ambaye atakuwa anamcha Allah kuyafanya mambo ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaacha yale ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad faza, hakika huyo atakuwa amefaulu fi dunya wal akhirah, liqaulihi ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala kwa Ijumaa ya leo atuingize minal muttaqina, tuweze kufaulu kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, leo tupo katika mwezi wa Shawwal, lakini pia tuko mwanzoni mwa mwezi wa Shawwal, kwa maana ya kuwa tupo kwenye kumi la kwanza ikiwa tumelimaliza. Nasaha zangu zitakazokuwa nimezikusudia kuhusia waumini na kuihusia nafsi yangu ni katika swala zima la kukumbuka yale ambayo tuliyatenda katika mwezi wa Ramadhani. Hatujasahau tuliyatenda katika mwezi wa Ramadhani, tukadumu nayo ndani ya siku zote, yani kwa kusema almudawama ala al-a'mal as-saliha, katika kudumu katika matendo ambayo tumeyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Sitoangalia ni yapi ambayo tunatakiwa Tuyahifadhi na tudumu nayo na tufanye muadhaba katika maisha yetu yote. Bali nitaangalia asbabu almuina almuaddiya ila al-a'mali as-saliha, almuhafadha ila al-a'mali as-saliha, sababu ambazo zinaweza zikatusaidia tukafika kwenye kutekeleza amali hizo, kuzihifadhi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia huyu ambaye atakuwa anazichunga au anahifadhi matendo ambayo aliyokuwa ameshayafanya, almudawama ala al-amal, kudumu katika matendo ambayo unayafanya, unapata faida gani Muislamu katika kulifanya hilo? Namuomba Allah tabaraka wa taala kwa uwezo wake aniwezeshe katika khutba hii niwe ni mwenye kufika kwenye malengo hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Al-Hadid, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubahum lidhikrillah wama nazala min alhaqi. Hivi haujafika muda Allah tabaraka wa taala aleta kama mshangao, muda ambao kwa wale ambao walioamini, wameamini Allah tabaraka wa taala na wamemwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an tahsha qulubahum lidhikrillah, ikawa nyoyo zao ni zenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kunyenyekea katika kuwalaini kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tumemtaja Mwenyezi Mungu fi Ramadhan, tumemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wingi sana katika yaumul Eid. Sasa mioyo yetu Allah anasema haijafika muda tukawa tunapata huo unyenyekevu katika moyo wetu, katika nyoyo zetu. Lakini pia ma nazala min alhaqi, na ile ambayo imeshushwa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni ya kweli kabisa, wa huwa alquran. Qur'ani tunayo, tumeshushwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah tabaraka wa taala akawaleta mitume ambao wote walikuwa wanafanya kazi ya kutulainisha sisi kuingia katika anayoyataka Allah tabaraka wa taala. Sasa muda haujafika wa kuwa kama hivyo, na Allah hapo hapo akaleta katazo, wala yakunu kalladhina utul kitab, na wala wasiwe hao waliokuwa wamemwamini Allah tabaraka wa taala, waliokuwa wamemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaacha kuwa nyoyo zao haziwezi kulainika kwa kumjua Allah na kuyafanya matendo ambayo anataka Allah. Wala wasiwe hao wakawafata watu wa kitabu min qablu, ambao wamekuja kabla yao, fatala alaihimul amadu fakasat qulubuhum wa qalilun minhum wa kathirun minhum fasikun. Hao Mayahudi walikuwaje? Watu wamepewa kitabu ni Mayahudi wa Nasara, walikuwaje katika kumkufuru Allah tabaraka wa taala? Muda ambao waliokuwa wamepewa na wakweli wakawa wanatenda mambo mema, lakini muda ulivyokuwa umekuwa mrefu tu, fakasat kulubukum, zikawa ngumu nyoyo zao, zikaona kwamba haya tunayoyafanya penginepo hayana faida, wakawa nyoyo zao zinawafanya wayaache mambo ambayo walikuwa wanayafanya mambo mema. Na Allah akatoa shahidi kwa kusema wakathiru minhum fasikun, wingi wao hao Mayahudi ni miongoni mwa wenye kufanya ufasiki, ufuska. Allah tabaraka wa taala katika hii aya ametutaka tuwe wanyenyekevu kwa sababu tumeshushiwa Qur'an, tuwe wanyenyekevu kwa sababu tumemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tupate uoga wa kuogopa hali ya kuwa tutakuwa wenye kudumu katika matendo anayopenda Allah tabaraka wa Taala. Hii aya, wala tusiwe miongoni mwa wale waliopewa kitabu, kwa sababu hao walikuwa Wamekuwa wameingia katika kasat kulubuhum, nyoyo zao zilikuwa zina usuavu na ugumu, wakaona kwamba walikuwa wanafanya matendo mema wakaacha. Kwa hiyo sisi Waislamu hatuna sifa ya kuwa unatenda jambo jema na unaacha. Na waliokuwa wengi kabisa sana vijana, kwa sababu wanafanya amali, wanafanya ibada kwa mwamko, ile morali ikikatika basi wanaacha matendo hayo, wanaenda katika sifa ya nani? Mayahudi na Manasara. Sasa watu ambao walikuwa katika mwezi wa Ramadhani, yale ambayo tuliokuwa tunayafanya yote, na hata ukiwa katika wakati huu, maana kuna wengine wakati huu utamuona mtu anaswali lakini yastakiri wala yudawimu ala salatihi, wala hadumu kwenye swala yake, hatulii kabisa. Muda unamwona anaswali, muda umemwona umuoni katika msikiti, anakuja atarudi tena kwenye jambo fulani. Maana yake ni kwamba huyu na wale Mayahudi hana tofauti, kwa sababu alikuwa analitenda jambo jema ambalo ni la kufanya ibada mbalimbali, alafu wanaacha badala ya kuwa moyo wake umekuwa msusuavu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaki hilo na akatuambia katika Surat al-Hijr, Mtume sallallahu tabaraka wa Ta'ala akatuambia, waabudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Usiwe na Mayahudi ya ambao nyoyo zao zinakuwa zimepata ukakamavu na ususuavu, wakayaacha kuyatenda matendo mema, wakaacha kutenda ibada, bali muabudu Mola wako wewe muumini hata ya'tiyaka al-yaqin, mpaka yatakapokuja umauti. Kama kala Allah, kama kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibn adama inqata amaluhu, matendo hapo ndio yanakatika, alibada ndio yanakatika, illa min thalathi: sadaqatun jariya au ilmu yuntafa'u bihi au waladin salih yad'u lahu. Mambo hayo katika matendo yako ambayo utakuwa ulikuwa ukiyafanya yote yatakuwa yamekatika, isipokuwa mambo matatu. Sasa mpaka ufike muda huu roho inatoka, wa anta dawamu ala amali saliha, wewe ukiwa unadumu katika kutenda matendo mema. Lakini utakapokuwa unafanya na unarudi kwamba Allah tabaraka wa taala la yakbalu dhalika, na tutaona hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenendo huu ni mwenendo ambao aliufahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi cha kuwa Mama Aisha radhiallahu anha anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahabbu al-amali ila Allah adwamuha wa in qalla. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawasimulia masahaba na waumini na sisi kwamba matendo yaliyokuwa bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yale yaliyokuwa yenye kudumu. Yani isitokee Muislamu akawa anafanya tendo lake leo japo ukubwa wake lilivyo, lakini alafu akaliacha. Wanasema wanachuoni, hili jambo dogo ambalo unadumu nalo lina athari kubwa kulikoni jambo kubwa ya ibada ambalo utakalolifanya kubwa alafu ukaliacha. Maana yake ni kwamba tudumu katika amali saliha, katika matendo yetu mema ambayo tunadumu nayo. Na kama huna matendo mema miongoni mwa ibada, basi wewe utafute uwe nayo, kwa sababu ndio sira ambayo uliokuwa nayo Muislamu. Aliposema Allah tusiwe hivyo, maana yake anataka tuwe na matendo mema, tunayafanya matendo mema hali ya kusimamisha Uislamu wetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na hili alimuhusia Abdullah ibn Amr ibn al-As, akamwambia, ya Abdullah, e Abdullah, la takunu mithla fulani, usiwe kama fulani. Mubham fulani, wanasema wanachuoni hakumtaja huyo mtu mwenyewe kwa sababu mbili. Inawezekana sitru lahu, kumstiri mtu huyu, usiwe kama fulani, Na alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi chake anapenda kutokutaja watu, kama alivyosema mazala aqwamun yafaluna kadha wa kadha, ataji ni umma fulani au ni watu fulani, lakini pia maana yake akutaja hapa usiwe kama fulani, akumtaja jina lake, huenda huyu mtu akawa amerudi. Na sisi tunataraji inshallah biidhnillahi taala, na sisi pia turudi katika mambo mema, tuyaache yale ambayo yaliyokuwa ni mabaya, lakini pia tuache kutokuyafanya yale mambo yetu ambayo tulikuwa tukiyafanya mazuri biidhnillah. Alikuwaje huyu mtu? Fakana yusalli bil-layl, alikuwa akiswali usiku. Wataraka qiyamahu. Kana yaqumu bil-layl, alikuwa akisimama usiku, lakini akaacha kisimamo, kisimamo kakiacha. Sasa hili alilikataza, alimuhusia Abdullah ibn Amr bin As, kwa sababu ni jambo ambalo Muislamu hatakiwi kuwa nalo. Sote sisi takriban tulikuwa tunasimama qiyamul layl, na ulama wanasema kwa kuondoka Ramadhani, kusimama usiku kwa kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na faida zake, man kama Ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, hata ikiondoka kisimamo hichi cha usiku, fa innal qiyamu layl ma zala baqiya, qiyamu layl iliyopo bado inaendelea. Inaendelea wakati gani? Wakati wetu wa maisha yetu. Sasa Waislamu, isije ikawa ulifanya kisimamo cha usiku alafu umeacha katika siku hizi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalilan au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Alimwambia kwamba usiku huu, kumil laila, simama usiku, illa qalila, usimame wakati mdogo, au zid alayhi, ukiweza zidi, warattil alqur'ana tartila, na usome Qur'ani kwa mpangilio, mpangilio ambao utakuwa unaelewa nafsi na unaelewa maana yake ni nini unaosoma Qur'ani. Tumesoma Qur'ani fi shahr Ramadhan, tumesoma Qur'an fi shahr Ramadhan, tumesoma wengine ilipoisha Ramadhani na imeondoka. La, qira'atul Qur'ani mawjud, kusoma Qur'ani ipo na itaendelea kuwepo, lakini kwa nini watu wameiacha? Vile ulivyokuwa kwenye Ramadhani unaisoma Qur'ani kwa umakini na kwa weledi, basi hivyo hivyo dumu nayo, kwa sababu ahabul amali ila Allahi adwamuha wa in kalla, ubora wa matendo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile lililo na ufuatilio, lile ambalo unadumu nalo, muhafadha alaiha wa muwadhaba, na kudumu nalo, kwa sababu hilo linakuwa ndio bora ambalo alipenda Allah tabaraka wa taala, na linakuwa na thamani kuliko jambo ambalo utalifanya kubwa ukalifanya alafu ukaliacha. An-Nawawi ilipozungumzwa hadithi hii alisema, kwa nini mtu ana Allah tabaraka wa taala anapenda ad-dawam, kudumu katika amali, ni kwa nini? Akasema kwa mambo mawili. Jambo la kwanza kabisa, huyu anayedumu ni mulazamati lilkhidma, huyu analazimika na anatekeleza kwa kulazimika na khidma, kufanya kazi ambayo ametaka Allah tabaraka wa taala. Lakini huyu anayeacha, tariku al-amal baada usuli fihi, huyu anayeacha tendo badala ya kuwa amefikia tendo hili kulifanya, anasema kalmu'tarid, huyu anaitwa ni mwenye kupinga. Unafanya amal alafu unaiacha, kwa nini unaiacha? Unaswali alafu unaacha, kwa nini unaacha? Aliyokuambia akimis salata yupo na aliyekuambia udumu katika swala upo, kwa nini uache? Ndio maana akasema hapa kuna hali ya kuona kwamba huyu ni mu'tarid, ya'taridhu bidhambi, tena anapinga Kwa kukiona hichi kitu ni kibaya, kwa maana ibada hii ni mbaya. Sasa Allah tabaraka wa taala anaipenda kwa sababu ya ule mulazamatul khidma. Kwa mtu ambaye atadumu katika amali hiyo, huyo anakuwa amelazimika kuhusiana na khidma na kufanya amali hiyo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume na umma wake, watu wake wale Ahlul Bait walikuwa wote ni muadhaba, wote walikuwa idha amalu amalan atqanuhu, wanapotekeleza jambo ambalo ni amali ya kheri, ni ibada, basi wanaitekeleza kwa uzuri. Haukuti hata mtu mmoja anatekeleza ibada na kuiacha. Atqanu kwa maana adwamuhu, walitekeleza hali ya kuwa ni yenye kudumu amali hiyo, na wenye kudumu na amali hiyo mpaka vile ambavyo atahu yakin, mpaka itakapomjia umauti. Ndugu zangu katika imani, zipo dalili nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zinabainisha fadhailu muhafadhati ala al-a'mali salihah, fadhila na ubora na maamrisho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kufanya amali ambazo zilizokuwa kudumu nazo, amali ambazo ni njema. Lakini unaweza ukaangalia mtu akapata tabu, anatabika yani kuweza kuhifadhi mali yake, mara kaingiwa na ushawishi, kaiacha amali yake, kaiacha ibada yake, kaipunguza, kaleta taksiri. Kama anadumu katika jamaa, alidumu katika jamaa mwezi wa Ramadhani, lakini pia anadumu katika siku nyingine, lakini ukamuona anaingia kasoro katika hilo. Kwa sababu gani? Anapata tabu, hajui asalibi almuwaddiya ila almuhafadhati ala amali salih, njia ambazo zitaweza kumsaidia katika kwenda kuhifadhi mambo haya. Moja, njia ya kwanza, maarifatu anna Allah yuhibbu hadha al-amal as-salih, ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anaipenda amali hii njema. Amali njema unaoifanya ikiwa ni ibada, ikiwa ni jambo lolote ambalo lina mafunzo na linatakiwa kwa Allah Tabaraka wa Taala, hilo jambo Allah analipenda. Na ndiyo maana ibada ikawa ni ismu jami likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al dhahiran wa batina. Ikawa ibada ni kila kitu ambacho anakipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anakiridhia, ikiwa ni tendo au ni kauli, dhahira cha wazi au batina au cha ndani. Kwa ukiona kama itakuwa inabebwa katika mazingira ya ibada, basi kuifanya kila wakati ukadumu nayo ni wajibu kwako, wala usikate tamaa, na uelewe kwamba inna Allaha yuhibbuhu, kwamba Allah tabaraka wa taala anaipenda. Lakini jambo jingine ambalo linasaidia katika muhafadhati al-amali ni muhasaba nafsi wa muraqabatuha, kuihesabia nafsi yako na kuipatiliza juu ya hii amali unayofanya. Yani mimi imefika dhuhuri au imefika mwisho wa siku, ujitafute kwamba je, mimi nimekamilisha ibada zote vile anavyotaka Allah tabaraka wa taala kwa ubora, sio kwamba vile anavyotaka Allah kwa ubora, kwa maana umeitenda hali ya kuwa umetenda hali ya kuwa umetenda ukiwa umeswali jamaa, umetenda hali ya kuwa katika wakati wake ambao alioelezea Allah tabaraka wa taala au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ukifanya hivyo lazima utapata kasoro kwa mwanadamu, walaumuha, na kuilaumu hii nafsi, ala tarki amali saliha, juu ya kuiacha amali yako unaitekeleza. Kwa nini nimeiacha amali hii? Liasaf, waliokuwa wengi katika umma huu, kitu cha kusaajabu, mtu anaweza akaumia kwa kitu chake alichokipanga akipate kwenye maisha yake, kakipanga yeye, tena ukamwona kahuzunika, Kapata huzni na hamu, amechanganyikiwa kabisa, lolote mbele kwake alioni, kwa sababu kakosa kitu alichokipanga yeye akipate. Lakini umkute hata siku moja kaswali ya dhuhuri kaikosa la asiri, anajuta kwa kuikosa la asiri. Umkuti yani hawezi kukaa kuona kwamba mimi nimefanya jambo fulani au nimelikosa jambo fulani na hii swala ni muhimu na nimeikosa. Hakuna. Sijui nafsi zetu tuziangalia. Vile unapokosa adhuhuri utamkuta mtu penginepo yupo kazini, hata akikumbushwa hana habari, anaendelea na wakati wake. Penginepo mtu yupo tu, swala inampita na wala aoni kwamba umuhimu wa hii swala, na wala aoni kulia kwamba swala nimeikosa. La yandamuna nnas, watu hawajuti, hawajuti watu kwa kukosa faradhi ya swala au jambo lolote ile. Lakini alilolipanga alipate, kapata hasara, hawezi kulala, usingizi hauji. Lakini swala akipita ataswali, atalala vizuri na atafanya mambo yake. Jambo jingine ambalo linaweza kutusaidia katika muhafadhati al-amali saliha, quwwatul hazima. Pale unapotenda kuwa na kuazimia, alqasdu, ile nia yako iwe na nguvu, kwa maana natenda ibada hii kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Watawakkal ala Allah, na kutegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal iltija'u ilayhi, na kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wingi utawakuta wanaoingia katika kafanya amal leo, kesho kaacha. Kuna ibada alikuwa anaifanya siku mbili kaacha, siku tatu kaacha. Huyu utamkuta hana nia iliyodhibiti, hana qasdu alali ya moyo wake kabisa kwamba mimi nakusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaenda tu kufata mkumbo. Na hao ndio wale walioingia katika mwezi wa Ramadhani wakafanya ibada mbalimbali, alafu wametoka na wao wametoka. Ramadhani imeondoka na wao wametoka, kwa sababu hawakuwa na azima kawiyan, hawakuwa na ile makusudio yaliyokuwa juu kabisa. Kwa hiyo tukiwa tunafanya ibada au amali saliha umuman, amali njema zozote, tuwe na nia madhubuti, na hii ndio ambayo atailipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukawa na nia yako ambayo unaenda tu, kwa mfano fulani anaenda kuswali na mimi naenda, siku nyingine ukiwa upo na mwingine asiyekuwa yeye, hauendi, kwa sababu yule una nia fulani, unamwangalia kitu fulani. Hatuwezi kufaulu. Ni lazima tuhakikishe tuna nia, lakini nia hii ifikie kwenye azima, azima ambayo tutaiweka madhubuti. Na hili watawfiq, na kuomba msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifikia katika kumwasi Muadh bin Jabal, akamwambia kwamba wewe Muadh, la tad'anna dubura kulli salati an taqula inna Allah, an taqula Allahu a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Alimuhusia na akampa mwongozo Muadh bin Jabal kwamba wewe kaa kila unavyofanya, usiache unapofika mwishoni mwa swala. Swala mwanzoni umeanza mwenyewe kwa nia yako, umekuja kwenye swala, Mwenyezi Mungu ujue kakuwafikisha kulifanya hilo. Sasa unapofika mwishoni wa swala, sema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika, taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ya kuwa unavyoafikiwa kuswali, unavyoafikiwa kulifanya jambo jema, hii ni taufiki min Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua ya kumwomba Allah Tabaraka wa Ta'ala akuongoze katika lile ambalo unalisimamia. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ewe Mwenyezi Mungu, nisaidie mimi, nipe msaada mimi kwa taufiki yako juu ya kutaja wewe Allah Tabaraka wa Taala, lakini pia na kuwa na matendo ambayo ni mazuri, wa husni ibadatika, na kufanya ibada vizuri.
Uniyafikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niwe ni mwenye kufanya ibada vizuri. Ndugu zangu katika imani, haya ni machache ambayo yanaweza kukufanya wewe kutokana na hayo uliyokuwa nayo na ukufuata asalibi hizi, ikawa wewe umepata msaada mkubwa wa kuweza kuhifadhi matendo yako. Matendo hayo kuna wengine sio Ramadhani tu, mpaka sasa hivi mtu anafanya amali, anafanya ibada, lakini baadaye anaiacha. Akipatwa na dharuba tu anaacha. Na kuna wengine wakipatwa na dharuba ndio wanaenda kwenye swala. Amepata matatizo anaenda kwenye swala, anamuomba Allah tabaraka wa taala. Allah akimtimizia tu yale aliyomuomba Allah akampa, yeye swala hana. Swala hana. Na wengine wanazunguka kuja kwenye swala, swala kama ni mfano, lakini matendo yote mema, kama kwenye swala anakuja kwenye swala kwa kudumu, kwa sababu anaomba kitu fulani. Hana kitu, anaomba kitu fulani, akipewa tu swala kaiacha. La, inna ahabbu al-amali ila Allah adwamuha wa in kalla. Matendo ambayo yanapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yale ambayo kadumu nayo mtu huyu, alafu ndiyo hata yakiwa ni machache. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma sami'tum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, kwa mara nyingine na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala na kumwogopa Allah tabaraka wa taala, ndio inaleta sababu ya kudumu na amali njema ambazo tunazifanya. Sawa tulizifanya Ramadhani, sawa tunaenda nazo sasa hivi, ni lazima tudumu katika misingi hiyo. Lakini tuangalie, je, huyu mtu ambaye atajilazimisha akadumu kwenye matendo yake mema anayoyafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, je, haya kudumu katika hali hii kutamfanya awe na faida kubwa ambazo zitazifuata katika dini yake? Jibu ni kwamba naam, kuna faida wa thamarati kabira, kuna faida nyingi ambazo anazipata ndani yake na matunda mengi ambayo atayapata ndani yake huyo ambaye atadumu na matendo yake. La kwanza kabisa anapata mahabbatullah subhanahu wa ta'ala, nailu mahabbatullah subhanahu wa ta'ala, anapata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ndivyo alivyokuwa anataka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yani kwa ufupi tuseme maisha yaliyokuwepo kwenye Ramadhani ndiyo maisha aliyotaka Allah tabaraka wa taala tuwe nayo huku, na ndiyo maana lengo la Ramadhan likawa ni la'allakum tattakun. Attaqwa maana yake ni kuyatenda matendo ya Allah tabaraka wa taala aliyoyaamrisha, lakini kukatazika na maovu yake. Sasa maisha hayo ndiyo maisha ambayo anayataka Allah tabaraka wa taala kwa umma huu. Ni miezi ni miaka 30 unaishi, uishi kwenye kutenda amali aliyoamrisha Allah tabaraka wa taala na kuacha katazo ambalo alilokataza Allah tabaraka wa taala. Ukifanya hivyo Allah atakupenda. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yuhibbu at-tawabin wa yuhibbu mutatahirin. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kutubia. Wanachuoni wakasema at-tawabin min dhunubihim ala dawam, wale wenye kutubia kwenye madhambi yao na kuendelea hivyo. Kwa maana sio yule ambaye atatubia leo kesho anarudia, la, ametubia, ameona kwamba hili ni kosa, nimefanya kosa hili kwa kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, awe analitubia na alafu anaendelea na tauba yake. Amepata nini? Amepata almuhafadha walmudawama walmuwadhaba. Amefata kuhifadhi, lakini pia kafata mtu huyu kudumu na amali yake anayoifanya, lakini pia amedumu Moja kwa moja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ilamu, jueni kwamba anna ahabba al-amali ila Allah, kwamba matendo ambayo anapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanapendeza zaidi, adwamuhu wa in kalla, ni yale ambayo wenye kudumu nayo na hata akiwa ni machache. Jambo la tatu, jambo la pili, faida ambayo anaifuata mwanadamu na matunda ambayo anayapata mwanadamu kwa kujilazimisha na amali saliha ile, kudumu nayo wala kutokuiacha, ni iktidau bin nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kumfuatilia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam idha amila amala athbatahu, anapotenda matendo mema anayadumisha. Athbatahu maana dawama alaiha, dawama alaihi, kwa maana anadumu kwenye lile ambalo analitenda. Na tukifuata mifano Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna jambo ambalo amelifanya ila wadhaba alaihi, isipokuwa amedumu nalo wala hakuliacha. Sasa na wewe ukidumu nalo jambo lako, ukidumu nalo ibada yako, wewe unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni jambo zuri ukawa wewe ni min atba'i nabii sallallahu alaihi wasallam, ni miongoni mwa wafuasi wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini unasema ni wafuasi wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku unafanya jambo unaliacha siku mbili, unaliacha siku moja, ukilifanya ulimalizi siku moja tu malizi swala kila siku. Hebu tukaeni tujiulize, tathmini ambayo ni yakini, kwa kujiyakinisha kabisa, sisi hizi swala tano, mtu anatakiwa akae mwenyewe atathmini kuanzia asubuhi mpaka jioni, kazi swali zote, kazi swali zilivyotakiwa nyuma ya imamu. Unakuta watu wengi, watu kidogo tu, lakini wingi wanakuwa kama dhuhuri kaswali nyuma ya imamu, la asiri atakuja swali peke yake, kachelewa. Penginepo hata magharibi akaikosa huyu mtu, na wala haoni chochote, haoni kwamba ni jambo baya hilo. Tunapaswa kuangalia sana. Kwa hiyo ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad kwa mfano kama sala alikuwa ni muadhaba alaihi, hata akasema kwamba ju'ilati qurratu aini fi salah. Akawa anamwambia Bilali kwamba akimi salata, Bilali njoo simamishe swala. Wakati gani? Idha faza'u shay'un, anapopata kitu cha fadhaa au kitu cha kumtia mawazo, anamwambia Bilali kimu swala kwa wakati wake. Lakini anasema irhina ya Bilali, tupumbazishe na kupata pozo Bilali kwa swala. Alikuwa akidumu nayo. Lakini pia saumu, tunajua Mtume alikuwa akidumu nazo saumu ambazo leo biidhnillahi tabaraka wa taala zimeisha katika mwezi wa Ramadhani, lakini zinaendelea saumu hizi, haziwezi kukatika. Ni usie tu mwishoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sama Ramadhan imana wa ihtisaba ghufira lahu imana wa ihtisaba, au man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittat min Shawwal, ambaye atafunga mwezi wa Ramadhani akaukamilisha alafu akafuatilia siku sita. Na siku sita ndugu zangu zipo ndani ya mwezi huu. Kuna wengine washamaliza, kuna wengine bado wanaendelea nayo, na kuna wengine hawajaanza. Ni muhimu kufanya hivyo, ni muhimu kufanya hivyo. Thumma atba'u sita min Shawwal au siti min Shawwal bi siti min Shawwal fakaannama sama ad-dahr kullaha. Mtume anasema mtu huyu anayefunga siku sita hizi ni kama amefunga mwaka mzima, kwa hesabu ambayo wameyaweka wanawachuoni. Kwa hiyo ni muhimu kujilazimisha kufanya amali. Kama ulikuwa ukifunga, jidumishe, Na kufunga tena 6 Shawwal, ujidumishe na kufunga tena siku za Jumatatu na Alhamis, ujidumishe na kufunga tena ayyamul bayd, siku tatu zile nyeupe uzifunge, na alafu na matendo mengine vile vile, na uendelee katika hilo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika amali saliha na tuweze kuzifanya bila uchovu. Ukiona unaona uchovu, basi utakuwa hujafata asbabu, lakini ukifata sababu zake inakuwa ni muinan, ni msaada kwako wewe katika muhafadhati ala amali saliha, katika kuhifadhi amali njema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ardi khulafa'i rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa jami' sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhil ash-shirka wal mushrikin wa naqis a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ighfir al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat wa aqimis salah.